Sijui tutumie laptop. Kama sauti haitoshi tafadhali tuambie ili kwamba tujaribu kuleta kurekebisha kidogo hapa ili kwamba sauti iwe inatoka vizuri. Welcome, welcome, welcome. Tuko hapa na Pastor Makechi.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Yeah. Tuko ndani ya Cincinnati, Ohio, as usual in the USA.
Asante.
Thank you for tuning in, my brother Stephen Biko, mzee wa audio.
Oh, Steven unatua.
Mzee kaka, ile audio yako balaa.
Steven Biko.
Kama sauti haitoshi tuambie ili kwamba tuongeze sauti kidogo. My brother Marion Agbong, hey, what's up? All the way from Philippines, man. This is my very good friend from Philippines, man.
Oh my God. My God.
Way out there. Thank you, man. Thank you for joining. We are here.
Thank you, Jesus.
We are doing a Facebook Live, but unfortunately, we're going to be using a lot of Swahili. Kwa hiyo
We'll be mixing.
tutakuwa tuna mix kidogo. We'll be mixing with English and all that. Hey, brother John Amani, John Black. What's going on, man? Karibuni, karibuni marafiki zetu kwenye Alex Joseck Live. Hapo mimi hivi kwa nini nimezoea kusema Alex Joseck Live?
Si ni wanasema ni nini ni imeistika kwa kichwa.
Thank you, thank you my brother.
Imekaa kwa kichwa.
Huyu anani amesema kwamba hasikii vizuri. So ngoja tusogeze simu karibu. I don't know about that from here. My boy, Maisha mtoto wa Manase. Sijui kama mnatusikia vizuri. I just wanna make sure kwamba tunaongea vya kusikika.
Maisha mtoto wa baraka kwetu alonja.
My sister Happy, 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 yeah, Happy, thank you. In short ni kwamba I don't know, sijui kwa nini ina nani. Sijui kama sauti haitoki vizuri, sijui kwa nini, kwa sababu tunaongea kwa sauti ya juu tu mpaka sasa hivi. I hope now we can tunaweza tukasikilizana. Tuko na Pastor Makechi hapa na tunataka tuzungumzie swala moja la title yetu tunasemaje?
Namna gani ya kumjua rafiki mzuri?
Namna gani ya kumjua rafiki mzuri, you know, how to know who's your best friend, kwa sababu tuna marafiki wengi.
Yeah.
Si unajua Facebook tunakuwa all the time tuna add friends, add friends, add friends. So apart from Facebook, in our regular life, normal life, tukienda kufanya kazi kwenye makazi, tunapoenda sehemu, makanisani, majumbani, who is your friend? Oh my God, I wrote the title then he went away.
How do you know?
No, knowing your best friend, right? I think that's what it is. We're going to talk about knowing your best friend kwa sababu mfano you are here on Facebook, right? You got like 5,000 friends and alafu bahati nzuri au mbaya unakuta watu wanaofuatilia posti zako tu is like wawili au watano au 10.
Wawili au watano au 10, hakuna like au comment.
Yeah, and you still call them friends, you know what I mean? Kuna wale ambao wanakuwa wanasema eti oh man, mimi ni rafiki yako nini. Sasa tuache ma Facebook of friends kwa sababu the majority of Facebook friends unakuta hujakutana nao, so sometimes we're gonna feel is okay if they don't care about the post which you post. Lakini kati ya wale kuna baadhi ambao unawafahamu, lakini kwa sababu moja sasa kuna zile posti za tuache, sio lazima mtu a comment au a like posti zako au posti zangu wherever, I don't care, lakini kuna baadhi ya vitu, especially when I hit a milestone, yani kwamba man, hii kitu ni successful na unakuta yani nimefanikiwa, labda nimepata degree, nimeposti Facebook, nimevaa zangu kikofia kimtindo nini.
That's right.
Hey my sister Rosie Mapunda, Upendo Benson. Anyway, point yangu ni kwamba nimepata labda degree, nimeposti pale, alafu rafiki mzuri tu yani, au ndugu kabisa, rafiki wa karibu yani yani haweki hata kale ka like, anaiona tu ile post anapita, anasema is he really celebrating my success kweli? Kwa sababu mtu mwingine anasema ati ah bwana, sio lazima kucomment au kulike kila kitu, but kuna baadhi ya vitu ambavyo Mtu akicomment au akilike vinakujengea picha how close or how caring that person is with you.
Hiyo ni kweli.
Unanipata eh? Anyway, don't forget kwamba tutakuwa na Easter Conference. This will be in Columbus, Ohio, katika kanisa la Living Hope Church, kanisa la Pastor Makechi.
Living Hope.
So we're gonna be there Friday from 5 p.m., Saturday from 5 p.m. na Jumapili saa 6 mchana. Ibada itaanza saa 6 mchana. Easter Conference, Easter.
Tengeneza hapo kanisa la
Kanisa la Living Hope eh?
Living Hope, aliko la mtu, sio la kanisa la mtu.
Nimesema la Makechi.
Kanisa la Pastor Makechi. Unakuwa
No. So kanisa la Pastor Makechi, kanisa la Living Hope, kanisa la Living Hope, okay, ambako Pastor Makechi yuko pale anahudumu.
yeah. Yes.
Tutakuwa na Easter Conference from the first of itakuwa the 30th of March, Ijumaa, from 5 p.m. and the 31st of March, that will be Saturday from 5 p.m. and April 1st hiyo itakuwa from 12 p.m. Njooni, kuna wahubiri wengi watakuwepo pale kutoka from different cities, kutoka Michigan kuna mhubiri atakuja kutoka Colorado.
Yeah, Michigan. Denver ambayo inaitwa Colorado. Denver, yes.
Colorado.
Na kuna bendi inatoka Houston
Kuna bendi inakuja kutoka Houston, itakuwa hapa Columbus.
ambayo inaitwa Gloria Band.
Gloria Band will be there.
Na kuna bendi ambayo itatoka Dallas inaitwa Gospel Dallas Band
Dallas. Gospel Dallas Band in the house.
ambayo inaongozwa
Ah, mwanangu uko Louisville sasa, utakuja Louisville afu bwana da afu haya karibu bwana, kumbe uko jirani kabisa hadi uko kwa furaha nini?
Joshua Promise huyo kwa Bishop Furaha Mwasham.
Iko kwa Bishop Furaha, wanangu wanapika vitu vipya safi sana. Anyway, so
So sijui hapa tutaongea hii jambo fupi kwanza, wakati tumeanza kuongea kuhusu tamasha. Tutakuwa tunachanga mambo ya tamasha, hii conference ambayo inakuja. Wamoja wanasema ni tarehe 30, kwa Kiswahili kingine wanasema tarehe 30, na tarehe 31 ina maana tarehe 31 na tarehe 1 ya mwezi wa 4, ama tarehe ile ya kwanza kabisa ya mwezi wa 4, yani ni siku tatu kuanzia siku ya 5, siku ya posho, wengine wanasema siku ya 6, wengine wanasema Jumamosi, na hiyo ingine inasema Dimash, wengine wanasema Jumapili, na wengine wanasema siku ya Mungu. Zitakuwa siku tatu mfululizo, yani siku tatu ambazo zimefatana kwa pamoja. Na kama vile mumeona, tunaanza kusema kitu kinasema ni namna gani utamjua rafiki yako mzuri ama rafiki yako mbora ama rafiki ambaye amejitoa. Tutaenda na maneno ya Biblia kwa sababu visitoke kwa akili. Kifupi cha kwanza utaanza kujua ya kwamba hakuna kazi ama hakuna relationship yenye inaweza Mungu aiprove kabla akuja pita exam, yani kama akuja pita jaribu fulani, na baada ya jaribu ndo utakwenda kujua ya kwamba rafiki yako mzuri ni nani au rafiki wa kuendelea naye ni nani
kwa hiyo yani ina maana kwamba ule urafiki unapitishwa kwenye test.
kabisa.
Kama urafiki hujapitishwa kwenye test,
Hiyo ingali urafiki wa wasiwasi.
bado wasiwasi, haujathibitishwa.
Yeah.
Sasa ni okay, tuendelee tuone.
Ni kama vile dhahabu, wale wachimba dhahabu wanaichimba kama kawaida, lakini inapoingia kuanza kufanya kazi kama kufanya hizi mambo ya kompyuta, simu, inapita kwenye moto ili ijulikane kweli kama ni dhahabu sahihi.
Okay, ni dhahabu halisi, kwa sababu ina maana ikipitishwa kwenye moto, kile ambacho sio dhahabu upande wa pili hakitatoka kama dhahabu.
Akitatoka papa, kinabakilia kule kule, kinaungua.
Wanasema ongeza sauti. Brother Ado November, thank you so much mtumishi, thank you so much.
Oh, amen.
Of course, yes. Tutakuwa pamoja, nimeona your comment na my brother Nitson, nakumbuka kakaangu.
Yeah.
Good, we'll be together ndugu yangu, thank you.
Yeah.
Na my sister Happy, yes, Please just get, twende inbox tutawasiliana basi.
So acha tufanye hivi kwa ufupi, macho yako itaona vizuri kwa Kiingereza, eh? Wewe utasoma kwa Kiingereza, baadaye mimi nasoma kwa Kiswahili.
Okay.
Hii hapa tunasoma kitabu cha Mezali 17:17.
Proverbs, Methali. Okay.
Wewe unaanza, baadaye mimi nafuata kwa Kiswahili.
Basi mtumishi wa Bwana anatuletea neno liko katika kitabu cha Methali 17:17. So but I'm gonna read in English kwa sababu we're gonna try to mix
Yes.
languages.
Yes.
We're gonna mix languages. I don't know if that's English or not. Language, unajua kuna vitu fulani ambavyo vinakuwa havina plural.
That's right.
So the book of Proverbs 17:17 says, "A friend loves at all times, and a brother is born for adversity."
Tumepata hiyo?
A friend loves at all time, and a brother is born for adversity.
Kwa Kiswahili nasema rafiki upenda, narudia vizuri useme rafiki upenda wakati wowote, naye ndugu uzaliwa kwa ajili ya wakati wa shida.
Okay. That's deep, my brother.
Sasa mpira
That's deep, my brother.
sasa unatuambia nini mtumishi kuhusu hiyo umesoma?
Rafiki hupenda wakati wote, na ndugu huzaliwa wakati wa shida.
Wowote. Yeah. Uzaliwa kwa shida.
Ina maana kwamba yule mtu ataendelea kukupenda, ni kama rafiki, anakupenda anakupenda, lakini itakapofika shida, sasa ndio utajua kwamba huyu je, ni rafiki au ni ndugu,
Now you are talking.
eh?
Uh-huh.
Oh my goodness. That's deep, man. That's deep. Afu mstari nilikuwa kama sijai kuona man. We, hivi ulikuwa hapo kwenye Biblia?
Hey, twende baba. Hey, twende papa Nangai, twende, twende, twende.
Kwa hiyo rafiki anatakiwa atoke katika level ya urafiki aende kwenye level ya ndugu.
Ah. Ah, ya, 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 ya. Papa Nangai, papa Nangai.
Yaani sijui nijilaze chini kidogo ili kwamba huo mstari uniingie kidogo kichwani.
Yes, papa. Yaani wakati kama vile tulisema dhahabu inapochimbuliwa kule kumachimbo kule, inapokuja, inapopita kwenye moto, yani ambao tunaisema ni jaribu.
Ehe.
Wakati urafiki wenu unapita ndani ya jaribu, wakati mnapoendelea kuvuka pande nyingine, ndo tunaanza kujua, je, ni dhahabu sahihi ama huyu rafiki alikuwa rafiki wa season, yani alikuwa rafiki wa muda tu, ama nimevuka naye kwa hii jaribu yangu mpaka anavuka kuwa ndugu. Kama ukiendelea kabisa unaenda kuona urafiki ambao ni mzuri sana ulikuwa ule wa Daudi na Jonathan, ambao ulitoka kwenye urafiki wa kawaida ukaingia kwenye undugu.
Daudi na Jonathan.
Ndio ile inasema rafiki mwema uzidi
Uzidi ndugu.
rafiki mwema,
Huu ni usemi wa Kiswahili.
rafiki mwema uzidi ndugu.
Rafiki mwema
Yaani kuliko ndugu achukue ile sehemu, rafiki ametoka kule kwa urafiki nafasi ya undugu.
akaja akashika ile nafasi. Wow.
Ndio maana Yesu anaendelea kuuliza swali, atakuwa rafiki gani mzuri ambaye atayakataa maisha yake, ataacha maisha yake kwa sababu ya rafiki zake?
Mpaka akafikia akatoe uhai wake
Kwa sababu ya rafiki.
rafiki zake.
Na kama mimi Yesu nimefanya hivyo, ndo Biblia inasema inawezekana kama nimefanya hiyo, nimetoa uhai wangu juu ya marafiki, sitawaita tena marafiki, nitawaita ndugu.
Okay.
Ama sitawaita tena watumwa, munakuwa marafiki zangu.
Okay. Marafiki zangu
Na kutoka kwa marafiki munakuwa ndugu, munakula meza moja na ndani ya ufalme wangu.
na mimi.
Kwa hiyo wakati njia moja ya kutambua rafiki ni njia ya wakati mnapita kwenye jaribu. Wakati hamujapita ndani, hata ndoa papa, kama hamujapita ndani ya jaribu, Hiyo
Shida kabisa katikati ya ndoa, sio ile honeymoon.
Siku ya honeymoon kila mtu ni mtamu. Siku ya honeymoon yani hapo kwanza mnatoka kwa majina ya honeymoon. Kila mtu anaita mwenzake malaikan. Juu. Kila mtu anaita mwenzake malaikan. Unasikia raha inashuka mpaka kwa mkolomeo.
Nakwambia majina yote matamu yanatumika pale.
Majina mazuri yanatoka. Oh, papa nangai, papa nangai.
Honey, sweetie.
Hata simu mnazima. Lakini wakati mnapopita ndani ya jaribu, ndio siku mtajua majina mazuri yamebaki pande gani.
Je, utaendelea kumuita sweetie?
Si ndio hiyo?
Je, utaendelea kumuita honey?
Yes.
Je, kile atakachokufanyia wewe kina deserve jina la honey?
Hiyo sasa ndo maswali ya kuuliza.
Sasa okay.
Tuko pamoja. Na kama kuna mchango hapo, tunahitaji michango yenu.
Sasa yeah, unaweza uka comment nani your suggestion, anything to add au question, lakini kwa sababu tatizo, unajua siku hizi shida kubwa ambayo inatusumbua watu ni yule ya ma fake friends, man.
Yes.
Fake friends, marafiki feki. Yani wale yule mtu ambaye akikutana na wewe yani anakuchekea, anafurahi, they are all good.
Yes. Yes.
Good.
Yes.
Lakini kumbe unahitaji mtu ambaye atasimama yani katika ile level ya undugu.
Yes.
Yani ile level ya kwanza. Na kwa hiyo issue moja hapo ndio ile kwamba sasa ili kwamba uweze kufikia hiyo, mfikie hiyo level ya kuweza kusema kweli huyu sasa is just more than a friend kwenye yale magumu.
Huyo hautamjua, sitakukata mtumishi. Huyo rafiki mzuri hautamjua wakati anatumia kompyuta yako. Juu kuna wakati mtu akiwa anatumia kompyuta yako ama akiwa anatumia kamera yako ama akiwa anatumia simu yako, anaazima yeye hana simu, simu yake imevunjika ghafla, huyo hivyo hautamuelewa. Lakini utamuelewa wakati unamuima simu.
Anakuja, bana, naomba simu yako nitumie leo.
Unakataa kabisa, unamwambia sitaki. Hapo ndo utaanza kujua kama urafiki wenu ulikuwa juu ya vitu vyako ama anakupenda kutoka kwa roho.
Kwa sababu hiyo. Na ngoja nikuulize swali kabla hujaendelea. Sasa unaweza ukamkatalia kwa nia ya kutesti au wakati kama huna hiyo simu.
Yes.
Yaani situation ni iweje? Yani mfano labda mimi ninayo lakini nataka tu nione hivi wewe nisipokupa simu leo utareact namna gani kwangu? Ina maana kwamba hata kama ninayo naiweka pembeni ili kwamba labda kuna siku itatokea kwamba sina kikweli kweli kabisa hiyo simu. Je, utareact namna gani? So naweza nikakutest namna hiyo au nitakuwa nimefanya kosa?
Hiyo umeongea vizuri. Hiyo haijakuwa dhambi, lakini acha tuijibu kimungu. Mungu akaambia Ibrahim. Ha? Mungu alikuwa na uwezo wa kuleta ile kondoo mapema sana.
Ah, okay, yes.
Mungu alikuwa na uwezo wa kuleta ile kondoo mapema sana kwa Ibrahim. Lakini amemwambia Ibrahim, nimesha kuita kwa familia yako ili nikubariki, ili uwe rafiki yangu, ili tufanye kazi pamoja na wewe. Lakini acha tufanye hivi, kama unanipenda umtoe mwanawe Isaka. Ndio nilipenda kusema, yani mtihani wa urafiki, mtihani wa kazi.
Warafiki. Loyalty. Yani Waingereza wanatumia loyalty, yani ile ni deep blood kabisa. Je, huyu mtu kweli yuko tayari kufanya kitu, yani kujitoa kabisa yani kwa ajili yangu?
Oya. Yes. Mungu alikuwa na uwezo wa kuleta kondoo hata 10 mapema na zichinjiwe kwa sababu yake. Lakini akasema acha niangalie huyu mtu ambaye nimeita kutoka kwa familia yake kama amekuja kweli kweli kufanya kazi na mimi. Uko na mtoto mmoja ambaye anaitwa Isaac. Nitolee huyo mwanao kama unaniamini mimi ni Mungu kweli wa kweli.
Mtoto wa uzeeni.
Toa huyo mtoto mchinje nione.
Uf. Asa
Angekuwa mimi ningesema koma shetani.
mio mtihani ningeshinda.
Papa, ningesema koma shetani.
Lakini labda alikubali kwa sababu alikuwa ni Mungu ndo amemuomba.
Mungu akikuomba leo wewe ukiwa umelala, usikie tu sauti, mimi ni Mungu wako, nasema toa mwanao eji, utasema koma shetani.
More likely yes.
Yeah.
More likely yes.
More likely, yes.
Kwa sababu kutoa mtoto sio kitu shida, sio kitu rahisi. Sasa akamwambia niko tayari kufanya kazi na wewe, lakini toa mwanawe. Na wakati alipochukua hatua ya kuaminia maneno ya Mungu, akaanza hatua za kuchinja mwanawe ili amtoe zaka. Na Mungu ndo ameleta sasa kondoo. Hapana, usifanye hivyo, nimeona, nimehakikisha kama unanipenda, twende basi na kazi.
Kwamba kweli unanipenda.
Na hii mpaka leo sisi wote tunaitwa wana wa Ibrahim kwa imani aliyoonyesha, trust ambayo ametrust Mungu. Mungu akasema kumbe wewe ni kijana mzuri, kumbe wewe ni mzee mzuri kufanya naye kazi. Pia rafiki yako ni lazima, hata kama wewe haujampitisha kwa mtihani, shetani atawapitisha kwa mtihani, ama kampuni ambao mnafanyia kazi itawaletea mtihani, ama marafiki wengine ambao wanawazunguka watawaletea mtihani.
Wanaozunguka watawaletea mtihani ambao huo mtihani mwisho wa siku utakuja kuthibitisha nani ni rafiki wa kweli kati yenu nyewe wawili.
Na amen.
Au tuseme labda kama ni mimi, je, wewe kweli ni rafiki yangu wa halisi?
That's right. Sasa hivi kuko hii mambo ya kusema tuko marafiki, we umeoa, mimi sijaoa, ama huyu ameoa na huyu ameoa. Unaenda kujikuta katikati hapo kunakuja mitihani ya kusema fulani iko anatamani mke wako, mara ukisafiri fulani anabaki huko na mke wako.
Okay. Na mke wako
Mitihani ya urafiki hiyo mara nyingi ya mingi ni ukweli na ya mingi ni uongo.
inakuwa uongo.
Sasa wakati mko ndani ya hiyo mitihani hiyo, ndio utaanza kuprove uaminifu wako juu ya rafiki yako. Sasa shida ambayo nimeona ndugu yangu, yes, wameandika
Happy Maumba. Then ukihitaji rafiki bora, sina budi nami kuwa bora. Mungu ashirikishwe kwa kila jambo, sio tu kwa mke mume. Mungu ashirikishwe hata kwa kumwomba rafiki mwema, na mimi pia niwe mwema kwake. In love, oh, okay, let me see here.
more
In love, okay.
more.
Ameongezea pointi yake kwamba urafiki bora ina maana kwamba kwanza Mungu, yani wewe kama unahitaji rafiki bora, na wewe hakikisha uko bora, sio kwamba eti wewe unakuwa mtu wa ovyo ovyo, lakini bado unataka mtu ambaye labda mfano kama labda wewe unataka mtu wa kujitoa kwako tu. Yani wewe unataka marafiki wa kukupa tu, to feed you all the time, wa kukupa vitu, wa kukupa hela. Ndio hayo tunasema, yani kama labda ukifanya vitu unataka wao ndio wao wanakusifia, lakini wewe hufanyi vile kwao, lakini bado unakuwa unalalamika, huyu rafiki gani bwana, mimi kila nikimwomba kitu, lakini na wewe hufanyi kwao. Alafu pointi nyingine anasisitiza kwamba lazima Mungu ashirikishwe katika uhusiano, which is true, kwa sababu kila kitu tunachofanya kweli tunapaswa tunamshirikisha Mungu, anakuwepo, ili kwamba tu tunafanya vile vitu ambavyo nani Mungu amefanyaje, ameviapprove.
Nimependa hiyo ya Mungu.
Unaona?
Ni Happy Maumba.
Happy Maumba, my sister.
Oh, that's very good.
Yeah, unaona?
Ameongea vizuri. Ameongea vizuri.
So,
Lakini ya hapo chenye mimi nitaongezea kwa hiyo maoni ya dada na hiyo ushauri wake ni kwamba ndani ya urafiki kuna wakati sio mpaka uchague rafiki mzuri mwenye amekutaniwa mzuri. Anaweza kuwa ni mbaya kabisa, lakini Mungu amekutuma kwa purpose ili wewe umgeuze. You understand? Kama Yesu alikuwa anaenda anachagua marafiki wenye dhambi.
Okay.
Watu wanamcheka, kwa nini ameenda kwa nyumba ya yule? Ona ule Zakayo mtoza ushuru, nini na nini. Purpose ya Mungu ya Yesu hakuenda kule ili waendelee kufanya dhambi naye.
Sasa
Aliendelea ili alienda ndani ya nyumba yake ili abadilishe maisha yake. Inasemekana ya kwamba alipoingia ndani ya nyumba ya Zakayo, maisha ya Zakayo ilibadilika.
ni sawa,
Akasema wale wote niliowaibia
naenda kurudishia mara 4
kwa sababu ya nini?
kwa sababu amekutana na Yesu, kwa sababu ya ukombozi.
Thank you. Kwa sababu ya ukombozi, presence ya Yesu. Kwa hiyo Zakayo alipokea rafiki mzuri ambaye ni Yesu Kristo, akabadilisha maisha yake.
Kwa hiyo rafiki mzuri atakubadilisha maisha yako.
Nimependa. Yes. Kuna wakati unaweza piki mtu unaona ni mbaya kabisa, lakini moyo wako unampenda na unajua uko na kitu ambacho kinaweza mbadilisha. Msogelee.
Mwite rafiki ili umtengeneze.
Na hapo ndio mtihani wengi ambao sisi tuna nani tunapenda kufeli, kwa sababu namba moja tunapenda kuchagua kile kilicho bora, kile kilicho kizuri.
Yes.
Yaani mfano kwenda unaenda mtaani kwenye nani kwenye Gadiel. Unaenda mtihani wakati wa kuchagua marafiki, mara nyingi tunaanza na kutafuta labda rafiki bora tu ambaye yani labda tajiri nini. Yaani kuna watu wale wanapenda wale marafiki wa kwanza na wale marafiki wa quality. Yaani mfano unaweza ukaenda mtaani tu mtu amelala pale chini ukamchagua kwamba kuwa rafiki yako, ni vigumu sana watu kufanya kitu cha namna hiyo.
Yes.
Lakini kumbe kwa huu mfano ambao Yesu umeutoa wanani wa Yesu na Zakayo, yes, sometimes we have to be to call and go tumchukue rafiki kuwachange, kwa kuweza kuwachange.
Yes. Yes. Yes.
Ila kitu kimoja tu cha muhimu ni kwamba kuhakikisha, je, kwanza hiyo kitu inabidi wewe approve na Mungu, kwa sababu kweli, kwa sababu ukiendaenda hivi hivi unaweza ukajikuta wewe ndio anakubadilisha kuwa mbaya, unaona eh?
Umekwama. That's right. That's right.
Alafu wewe kuna situation zingine unamwangalia, je, Mungu kama Mungu kakuruhusu, oh man, you go there na unamchange yule mtu, unaona.
Yes. Yes.
Alafu na situation nyingine ni kwamba ukienda bila ruhusa ya Mungu kuna danger kubwa ya wewe kufanyaje, kuumia zaidi, unaona.
That's right. That's right.
So ni kwa, kama Mungu anakuwepo. Kwa hiyo point ya dada yangu ni kwamba Mungu
God, yeah.
kaka, daacha kusoma komenti zako kwamba Mungu lazima ahakikishe anafanyaje, anakufuatilia. Sasa anakutangulia kwa hilo. Lakini sasa kuna pointi moja ambayo mimi tunasema sasa, unakuwa na rafiki ambaye labda kila wakati anakuudhi, sawa?
Yes. That's good question.
Biblia inasema samehe 7 mara 70, kila wakati anakuudhi, lakini utaki labda kumwacha, unaona, unataka kwamba yani I just wanna be the friend of this person, lakini for how long utaendelea kumvumilia huyo mtu kama yani ndio mtu anaye yani they are not with you.
Yes.
He really, yani yuko pale lakini ni for his own benefit, so kwamba wewe unapata kitu chochote yani I don't know, sio lazima upate, ni vizuri kupata kitu tu. You have to be a mutual balance kwamba huyu anapata na huyu anafanyaje, huyu na mimi napata, unaona.
Anapata. Yes.
Sasa lakini kwa rafiki yule ambaye either anafikia point naona kwamba yani huyu yani urafiki wake ni kuninyonya tu yani mimi, au vipi, au ni urafiki ambao kazi yake ni kunikwaza, au ni urafiki ambao unarudisha mahusiano yangu na Mungu.
Yes. Yes.
Mtu wa namna hiyo labda nimvumilie kwa kiasi gani? Mami, kuna maana sometime kweli inafikia kipindi unaamua kucut kwamba you know what, I don't need this friend man. Yeah, so what do you think? Maoni yako ni vipi?
Oh, kwa hiyo ni hiyo swali tu yenyewe Petro ameuliza ndani ya Bible. Petro akauliza, Bwana, najua umetufundisha mambo mengi, umetufundisha kuvumilia, umetufundisha kusameana, lakini ni kama hivi mtumishi Alex anatoka kuuliza sasa hivi, lakini niko na ndugu yangu, yani niko na rafiki yangu, niko na kaka yangu ambaye kila wakati anakuja ananipiga hivi, namsamea mpaka mara ngapi kwa siku? Nimsamee mara ngapi
Yesu alijibu akasema 7 mara 70 kwa siku, yani hapo ni kwa siku, ambapo 7 mara 70 ni mara 490.
kwa siku?
Yani mtu kwa siku akija kwako kukukosea kwa mara 490 inabidi uendelee kumsamehe.
Yeah, kumsamea. Lakini hapa sasa ndo kuna shida. Mambo iko hivi, sikia ndugu yangu, najua kila mmoja wetu ambaye anatuangalia sasa hivi kuna rafiki ambaye anampenda na kuna rafiki ambaye anamsumbua. Kuna kitu kimoja ambao naongea kila siku hata mahali kanisani na hudumu. Kufata utaratibu wa Biblia ni vizuri sana kuliko kufata utaratibu wa akili zetu. Sikia hili. Biblia inasema hivi: rafiki yako ambaye anakusumbua ama ndugu yako ambaye anakusumbua, Biblia imeruhusu, utaratibu wa Biblia ni kusema umfikie mara tatu
Okay. Kwa hiyo hapo kabla hujaamua labda kukata ule urafiki, sasa unaona huyu mtu kwa kweli hapana, huyu I have to let go.
kabisa. Nampenda, nampenda.
Ehe.
Na Biblia inasema usisubiri yeye atoke kule akuja akuombe msamaha ndo umsamehe. Biblia haikusema hivyo. Biblia inasema ndugu yako akikukosea, ndugu yako wanasemaje hiyo kwa Kiingereza?
If your friend has wronged you.
Yes. Unafanya hatua ya kwanza wewe mwenyewe ambao unasikia roho yako inauma, sio yeye, kwa sababu labda yeye.
Huenda labda yeye hata haelewi.
Thank you, now you are talking.
Unasubiri aje kwamba mrekebishe, kumbe yeye anaona kawaida.
Haitakuwa anaona kawaida.
Au kuna mawili, aidha anaona anafanya makusudi ili kwamba tu uumie, au anafanya hajui kama anakuumiza.
Uumie kabisa. That's right. Na kuna wale wa kufanyizia kabisa, tena anachochea hata kwa line hivi, anatuma maneno, anatuma maneno ili wewe uumie kabisa.
Lakini
Sasa unapofika kwa hiyo hatua, ukienda kwa hatua za binadamu, akili ya binadamu, utachoka. Bora fata hatua za Biblia. Biblia inasema nenda ukamuone, umwambie kabisa face to face, ndugu yangu, umenikosea, umeniumiza. Je, unaweza rudia tena ili upendo wetu wa kwanza tusameane, turudie kuwa vizuri? Biblia imesema ya kwamba inawezekana, anaweza kataa, anakukatalia kabisa, anakataa, sipendi hata kukuona hapa kwangu, mjinga wewe, na maneno ya juu anakutupia tena. Biblia inasema ya kwamba rudia, mwache vile, rudia nyumbani.
hiyo ni ngumu.
Na unaporudia nyumbani unajipanga tena kwa mara ya pili. Hiyo mara ya pili usiende tena wewe mwenyewe. Biblia inasema uende na mtu mwingine tena, umwambie ndugu Alex, nisindikize hapa kwa ndugu yangu, nilienda mara ya kwanza juu ananiumiza, amenifukuza. Unaenda ndugu Alex. Ndugu Alex anasikiliza, anasaidia kuongea, ndugu yako anasema murudiane. Akikataa tena, papa, Biblia inasema usimjibu, rudia tena. Baada ya hapo, kama umemwamini Yesu na una watumishi wa baraza ya kanisa, wapeleke pia wasikie. Hizo ni hatua. Ukiwapeleka kule, wakisikia ama akisikia na kuelewa, Biblia inasema itakuwa shangwe kubwa, kwa sababu ndugu yako amekurudia. Lakini asipokurudia, Biblia inasema kwa mara ya tatu ni kumwacha kama mtu wa mataifa.
Kwa hiyo hizo ndio process za kuvunja urafiki.
Za Biblia kabisa.
Lakini sasa ni wangapi tunaofuata hizo process? Kwa sababu mara nyingi yani unakuta watu tunavunja urafiki tu kimya kimya tu, boom.
Sio hata tu watu, tuseme wachungaji ambao wanaitwa elders of the church. Kuna wakati mtu alikuwa mfuasi wa kanisa mahali alikuwa na hudumu, akitoka tu anaenda anamblock Facebook
Wow. Yaani hapo katoka tu kanisani kwake.
papa, na sio hata kanisa yake, kanisa ya Mungu ambao yeye anahudumu ndani.
Ah, hivi sio kanisa yake, I'm sorry.
Thank you.
Yaani kwa hiyo mimi mfano, nataka nipate picha nzuri.
Yes.
Yaani mimi kama nasali kwenye kanisa lako, nakuja na miaka miwili mitatu, wewe mchungaji, mchungaji, mchungaji.
Yes. Yes.
Alafu kesho kesho kutwa unioni naenda kusali kwenye kanisa nyingine ya jirani.
Uh-huh.
Lakini sijakusema, yani hatujagombana, nimeamua tu, sijui kuna sababu tu labda, you know, huenda labda nikawa hata mimi nimekosea kuhama, unaona?
Yes. Yes. Yes.
Lakini nikitoka tu, hata kama tunaendelea kusalimiana nini au mimi hapo sielewi yani. Mchungaji anaamua tu moja kwa moja kukulima tu yani mapanga.
Sini hatari umenitag.
Ni
Oh, okay.
mapanga.
Yani unajua hiyo wenyewe tuko tunafanya leo kwa mitandao, kwa sababu mtandao umekuja ni njia moja au nyingine ya mawasiliano. Sasa mtu anapokwenda anakublock Facebook, ina maana anasema sipendi mawasiliano na wewe, sipendi kusikia mdomo wako mahali unafunguka, labda
Sawa sawa. Okay. Na mimi sitaki kabisa usikie vitu vyangu. Sitaki uone yani sitaki any kind of yani communication kati ya mimi na wewe. Sitaki. Yani hapo imekufa yani.
sitaki,
Yani ni sasa ni yani
tutaonana mbinguni. Briefly ni kusema tutaonana mimi na wewe mbinguni kabisa.
tutaonana mbinguni.
Mimi tangu nifungue mtandao ambao unaitwa mtandao wa Facebook, Mungu ni shahidi, sijawahi kublock mtu, hata wale wanaoniumiza namna gani. Mungu ni shahidi wa ninayoongea, sijawahi kublock mtu na sita block mtu yoyote, kwa sababu tumetumwa, tuko madaktari wa dunia.
Unapokuwa mchungaji mahali, unapokuwa bishop mahali, evangelist somewhere, umetumwa wewe ni daktari wa kubadilisha mazingira ya ile sehemu. Kama vile madaktari wako hospitali wanavaa gloves nini, wanajaribu kukutengeneza ili homa ikukimbie. Pia viongozi wa kanisa wanatumwa kwa kubadilisha hewa.
Sawa sawa.
Sasa unaenda kujikuta wenyewe tena ndo wanakwazika mapema.
Eti mbinguni au kwa shetani.
I like that.
Dada Alini, acha uchokozi. Hebu malizia pointi yako ni ukatisha.
Yes. Unaona wenyewe ndo wanakuwa tena mapema kukwazika. Kama kuna watu wa hasira leo ni wachungaji.
Lakini si wana emotion na wao, si binadamu.
Lakini wanajikaza kuonesha watu ya kwamba wako sahihi, lakini sio sahihi. Ukiwa mchungaji mwenye hasira, uko na roho ya Musa.
Wow. Okay. Okay.
Ukiwa mchungaji mtumishi yoyote ambao umetumwa na Mungu, uko na ongoza kanisa mahali na umejaa hasira ya kublock watu Facebook, wapi unawavuta, unawaambia kuonana mbinguni, haupendi kusikia neno na unaongea kwa mdomo, huyo sipendi kumsikia. Uko na roho ya Musa.
Sister Naomi.
Musa alipakwa mafuta ili aokoe wana wa Israeli, lakini kwa sababu ya hasira mingi ikatuma anakosa kufanya vile.
Kufika kwenye nchi ya ahadi.
Thank you. Mungu anamwambia hili, yeye anafanya hili kwa sababu ya hasira.
Hakufika kwenye nchi ya ahadi. Anaenda kufanya vingine. Watu walikuwa na wale watu walikuwa wanaudhi, lakini Musa alitakiwa asimame kwenye zamu yake.
Au Papa Nangai ndo ametumwa.
Wow.
Hakutumwa kupigana na watu, alitumwa ili aongoze watu. Watu wanapokataa vile yeye anasema, anaambia Mungu dili na watu wako, kwa sababu sio kazi yake, ilikuwa kazi ya Mungu.
Nimefikisha ujumbe, wamekataa.
That's true. Mimi leo niseme niende kublock Alex Facebook kwa sababu amehama kanisa ama kwa sababu amenitukana. Hata kama umenitukana live live, sitakublock.
Kwa nini huwezi kufanya hivyo?
Thank you. Kwa sababu uwezo wa wokovu ambao niko nao, nikienda kukublock ni mambo ya kitoto kabisa. Nitakuponya namna gani wakati unanitukana?
Wow.
Paulo anasema hivi, wale wa Kristo ambao nilikuwa na waua, unaelewa? Wale wa Kristo ambao nilikuwa na waua, lile kanisa ambao nilikuwa nalitesa, ndo hili nalihudumia leo. Wale wa Kristo ambao kuna watukana, wale wa Kristo ambao kuna wablock, ndo wafuasi wako ambao Mungu amekutuma.
Uoneshe hivi ingekuwaje Yesu angeamua kuwa block wale wa Mafarisayo kama kungekuwa na Facebook, watu wakienda kumchallenge tu ana block.
Can you imagine?
Hivi kweli ukombozi ungefika?
Hakuna Papa Nangai.
Lakini alikuwa anavumilia, anajua mission inayompeleka. Na ni kweli, unajua ukimvumilia mtu wakati mwingine, sasa kwa upande, sasa upande wa utumishi, ukimvumilia mtu ndio ile tunasema kwamba unafikia point yule mtu yani labda anakutukana, anakusema vibaya, anafanya nini sijui nini na nini, lakini wewe unazidi tu unampenda tu.
Yes. Yes.
Yani una go past yale madhaifu yake, unazidi tu kumuonyesha upendo.
Yes.
Labda unampigia simu siku ya kwanza hakupokei kwa sababu ameshakuchukia, siku ya pili hakupokei, siku ya tatu hakupokei, lakini unamtextia, ndugu yangu, mimi nakupenda, mimi na wewe bado tuko sawa.
Yes. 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 Yes.
Hata kama unajua kwamba amekukosea kitu kimoja kikubwa mno, kuna siku atarudi atasema, unajua nini, naona upendo wa Kristo kupitia yule mtumishi.
Bwa. Ule ni mwanaume.
Na ukishavuka huo mtihani, huyo mtu akaamua sasa kujirudi, akakuomba msamaha, ndugu yangu, huyo mtu milele atakuwa loyal milele milele. Lakini so many people are failing on that, are failing.
Exactly. Yes.
Yani emotions na nani mambo. Nimesikia bwana yule mtu alikuwa anaponda mahubiri yangu, toka kabisa, simtaki huyu.
Yes. Muvute. Mimi kuna mtu aliwahi niandikia, nilishare tu video yake. Akatuma mtu mmoja anasema, mwambie avute video yangu, mwambie avute, mie na yeye hatuelewani. Nikamwambia yule mtu, hii naongea wazi, nikamwambia kwamba sitavuta.
Umwambie mimi sitavuta, sitatoa hiyo video. Amewekea wakina nani? Ameweka video imehubiri, amehubiri, imenigusa. Hata kama yeye ananichukia, video imenigusa mimi na nimeishia kwa Facebook yangu ili marafiki zangu ambao sio marafiki zake waione.
Waone kuna mmoja, wawili, watatu watabarikiwa.
Ananiandikia message private ya kwamba uitoe, uitoe.
Sasa utaitoa ya nini wakati ni injili?
Can you imagine?
Badala mtu kusema oh man, unajua nini? Kuna kitu huyu mtu moyoni mwake kimo. Kuna kitu huyu mtu, angalia pamoja na situation iliyopo, lakini bado anachukua kwa sababu ndio anasema kushare ni uinjilisti, kushare ni huduma. Bado ka boost, kasambaza zaidi. Yaani kama mimi nilisambaza ikawafikia watu 20, kati ya wale 20 na huyu mmoja ambaye labda simpendi ameiona, ameisambaza.
Yeah. Hata wenyewe watusaidie kushare.
Yeah, tusaidie kushare hii video kwa sababu kushare ni uinjilisti.
Mtusaidie kushare.
Oh, my sister Naomi, please share.
Yeah. Yeah.
Aita anasema sasa mtu kama anatuma picha za matusi utamwacha pastor? Mfano katika masuala ya kublock. Good question.
Good. Hiyo ni swali mzuri sana. Kama anatuma wapi? Hiyo ndo napenda nijue. Anatuma
Inbox.
kwa wall yako, amekutumia private, ama ye mwenyewe? Unajua kuna wale marafiki ambao hawajajua Yesu, akituma hizo za matusi haja feel ile wanasema hakuna kitu ina, hana hofu ya Mungu.
Hofu ya Mungu haimo ndani yake.
So ningependa nijue anaituma namna gani? Anatuma kwa wall yake mwenyewe anaweka?
Yani hapa anamaanisha mara nyingi watu wanaotuma vitu kama namna ni kwa namna kwa inbox au labda WhatsApp, kwa sababu mara nyingi hawaposti peupe peupe.
Yes. Yes.
Wanasema kwenye wall yake.
Okay.
Kwenye wall. Sasa mtu wa namna hiyo utamdhibiti namna gani?
Kama ni rafiki yako kati ya marafiki,
Lazima awe rafiki yako. Mtu anaweza kaingia kutuma kitu kwenye wall yako kama sio rafiki yako.
hapo ndo napenda unifasirie vizuri. Ametuma kwa yake, mimi naona kutokea kwake, ama ameshare
Anatuma kwako. Mfano kama mimi naweza nikaona kitu nikaingia kwenye wall yako pale nikakutag Makechi, au naweza nikatagi au nikaje tu kwenye moja kwa moja kwako.
unatag.
Sinaona nafungua ile nani ya Makechi.
Yes.
Facebook kuna ile unaweza ukaruhusu watu wao wana post vitu pale.
Yes.
Kama wewe wall yako iko free, naweza nikashika kitu chochote nikaenda sio kutagi kwenye wall yako kabisa nikapost.
Yes.
Sasa mtu kama anafanya namna hiyo, hivi utadili naye namna gani?
Swali, acha nijibu hiyo. Kama kuna uwezekano wa mimi kuivuta, hata kama amenitumia, kama kuna uwezekano wa mimi kuifuta,
Okay. Akiweka kwenye wall yako na uhalali wa kuifuta kwa sababu iko kwenye wall yako.
yeah, mimi naifuta. Baadaye namfuata yeye, namuuliza ameituma kwa malengo gani? Okay? Mfano, acha mimi niongee hivi, dada yangu.
Naomi dadangu mzuri sana, yuko Uingereza huyo.
Kuna wandugu yangu ambao nilicheza nao ujana pamoja, especially Africa. Tulicheza nao ujana pamoja, yani tukienda au kwa mabinti wadogo wadogo, yani tunaenda pamoja. Sasa wakati ambao nilichukua hatua ya kuokoka, wengi hawakuamini. Walianza wakifanya hiyo mambo yao ya yani kurudia yale mambo ambayo sisi tuliyafanya, yani matapisha ambayo mimi nimetapika, pia wanashare kwangu, imepita kwangu. Mimi nilikuwa nafuta kwanza, baadaye nawauliza mumemaanisha nini? Kwa sababu mtu anaweza tuma hivyo, anadhani wewe ni mmoja wao.
Bado uko nani, yeah.
Thank you, mko kwa timu moja. Lakini ukimwelewesha mimi sistahili tena hivi vitu na kuwa level hii kwa sababu ya hili na hili na hili na hili, unaweza nisaidia kama msaada juu kwa rafiki yangu Facebook. Unaweza nisaidia kama msaada, usinitumie tena mambo kama haya. Na unampa visababu fulani vya wewe kuchukia ile kitu. Kwa sababu kuna wengine labda wenyewe alitag wakafurahia, wakamwambia tuma nyingine.
Sawa sawa.
Lakini wewe alipotuma kwako ni kama kwazo kwa level ambayo umefikia. So ni wewe lazima umwambie mimi sio wa level hii tena, umweleweshe.
Okay. Ehe, sasa dada Naomi amefafanua zaidi, anasema wengine ukiwafuata hawafai, wanakukogesha matusi. Sasa linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Sasa inapofikia hatua hii sasa hiyo inakuwa ni unajua, ndio hicho tunachosema kwamba kuna kipindi mtu anafikia mpaka too much anashindikana, lakini Wanashindikana, unaamua kufanyaje?
Kufunga.
Kufunga tu yeah, kama ehe.
Yani ndio ile tulisema kumwacha. Unamfuata hatua ya kwanza Dad Naomi, unamwambia hasikie kabisa, hata matusi kweli anakutupia.
Mhm.
Nenda mara ya pili, mwambie ndugu, nakuwa hapa hapa na hapa na hapa. Kama hakusikia, onesha hata rafiki yako mwingine Alex, anakuwa kama kuhani mwingine, bana, huu ndugu niko najaribu kumwambia hivi hivi, hanielewi.
Mm.
Anakuwa kama shahidi. Wewe unamwandikia, Alex naye anamwandikia, anamwambia ndugu, huyu jamaa mwenyewe uko unaandikia hii mambo amenisirikisha ndani, amesema anakuwa mchungaji.
Mhm. Nime mm.
Yani uache aise.
Hayo maisha, hayo mambo ashaachana nayo.
Ameshaachana naye, unasirikisha mtu mwingine. We work as a team.
Mm.
Tunakuwa kama Wakristo, tuvifanye wazi tu.
Mhm.
Kama hakuelewa Alex, hakunielewa mimi, huyo tunamuacha kabisa, tunamutoa kama mtu wa mataifa, tunamblock.
Kabisa kabisa, kwa sababu ina maana kwamba haelewi, umefuata zile hatua zote, tunajaribu kumrejesha kwa upendo, na hiyo ni ile tu kumwandikia message moja, kwa kutoa tu ujumbe kwamba ndugu yangu, hata message moja tu kwanza tayari umeshaonyesha hali ya upendo, kwa sababu lazima utamueleza kwamba unayofanya sio sahihi, number one.
Yeah. Tumefanya zile hatua, yeah, za Biblia. Yes. Yes.
Namba mbili, hivyo vitu mimi binafsi sipendi.
Yes.
Unaona, kama hata unataka kuendelea kufanya, please don't include me, usinitagi au usinanie, lakini sio angalau hata uelimishe.
Yes. Yes.
Hata ukija kufikia point unakuja akiendelea kwamba unafikia kumblock, lakini kesho kesho kutwa ule ujumbe ule umeshaufikisha kichwani mwake, ushawahi kumwambia, vitakuwaga vinamrudia kichwani, anasema hivi kuna mtu siku moja nilimpostia kitu kibaya akanishauri akatoa pale, tayari ushamaliza, umeshahubiri.
Yes. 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 Akaita mpaka na rafiki yake bwana.
Ehe, umeshahubiri. Sasa point ni kwamba ile inapotokea kwamba mtu anaamua tu kwamba kama ni rafiki yako au labda hata vitu vya kusikia tu, kasikia tu juu juu tu huko, juu juu tu huko kasikia, hata aidha kama ni kweli au si kweli, anachukua tu uamuzi hapo hapo.
Yes.
Yule mtu simtake kabisa, ana delete namba yako ya simu. Hiyo hivyo ndio vitu ambavyo tunasema katika urafiki kwa kweli havifai, kwa sababu kazi ya urafiki ni kusaidiana.
Kabisa.
Kwa sababu mimi mfano kama Makechi, kesho kesho kutwa ukasikia kwamba bwana Alex kule bwana, alikuwa anakuponda sana mahubiri yako, anasema unajidai sijui nini na nini na nini.
Yes.
Sasa Makechi nampigia simu, akishasikia tu hizo habari kutoka kwa mtu mwingine kwamba labda mimi nimesema, nampigia simu kama kawaida, nimemzoea, is just my friend.
Yes.
Kuna uwezekano kweli nimesema, kwa sababu mimi ni binadamu, naweza nikakosea, sometime naweza nikafail, kweli nikawa nimemsema au sijamsema, but he have a chance of trying to reach me kabla hajakata ule urafiki.
Yes. Yes. Yes.
Ndio hiyo point ambayo tuna ya kusisitiza kwamba my brother Charles, alafu kuna message yako nimeiona wakati nilikuwa naangalia message jana jioni.
Yes.
I'll get back to you man. So yani kwamba ni ile chance kwamba huenda kumbe huenda wewe ndio Mungu alikuweka kwa ajili ya ukombozi, kunikomboa mimi.
Yes. Yes.
Sasa ukishasikia unachopaswa ni ndugu yangu Alex, hata kama umeumia kiasi gani, you supposed to reach me.
Yes. That's right.
Ndugu yangu pamoja na kwamba umenipigia simu nashukuru, lakini kuna kitu naomba tutengeneze, naomba nikuulize.
Yes.
Sasa hiyo mambo wengine wameokoka hasa wao wanatumia box wanauza tena, wengine ni pastors. Yes. Hivi hao watu wapo kweli? Mungu wangu.
Wapo. Acha sasa Mungu wangu.
Yes. Hivi wapo? Mungu wangu, Mungu wangu, kanisa limeisha.
Yeah, wapo wengi sana. Acha tuseme hivi. Hiyo ameongea, si unajua ni mwanadada au anajua mambo mengi sana. Kwa sababu unajua vile tunazungukwa na kanisa. Kuna dada yangu mwingine ambaye alinionya, kwa hiyo akasema, kaka, ukipenda kujua mchungaji mwenye amesimama vizuri, uulize wanamke wa kanisa.
Wanamke wa kanisani,
Wanamke wa kanisani ndo wanajuaka mchungaji mwenye amesimama vizuri zaidi sana wa kiume. Juu kuna wachungaji hata wa kike. Ulize wanamke zaidi sana masingo maza mle ndani, wale mabinti ambao wamekomakoma ndo wanajua mchungaji ambaye ameokoka vizuri. So acha niseme hivi, kuna kitu ambayo tunasema character, ambayo tunasema kwa lugha ya Kiswahili wanasema tabia.
tabia.
Tabia ndo tunaita image ya mtu. Kwa Kifaransa wanasema image ya mtu, yani inatupatia Sura ya mtu huyu, mtu wa namna gani? Wiki mbili zilizopita mahali na hudumu nilisema ya kwamba tabia inaongea vizuri kuzidi mdomo.
Mdomo.
Kwa hiyo kuna mtu anaweza kukwambia kwamba ana mdomo wake unaongea kabisa, mimi ni mchungaji, mimi ni askofu, lakini unakwenda kujikuta tabia yake imekataa kabisa kabisa. Tabia yake imekataa kabisa, inakataa.
Matendo, yes.
Nitakupa mfano, 2015 kuna mahali tulialikwa kwa harusi, nilikuwa naalikwa kwenda kuimba hapo. Kuna askofu ambaye namjua, sitamtaja jina. Huyo askofu alidivorce na mke wake wa kwanza. Baada ya hapo, hata wewe umeshajua nani niko naongea. Baada ya hapo akaoa mke wa pili, baadaye akadivorce na huyo mke wa pili.
Akawa kwenye process ya kuoa mke wa tatu, sijui imekuwaje sasa hivi.
Aha. Unakumbuka?
Sijui ilishia wapi.
Unakumbuka? Sasa tukaenda kujikuta kwa hiyo harusi, wanajua ni mtu mkubwa, ni bishop hapo kwa harusi. Ile wakati ya kuongea maneno ya watumishi ilikuwa sasa wanasema soiree ile
Nani zile kama hotuba, speeches
watumishi, yani kusema nini, watumishi wapane neno la shauri kwa couples.
kwa huyo neno la ushauri wa kutoka kwa watumishi kwa huyo au wanaoana.
Yes.
Ehe.
Sasa huyo bishop akasimama, mimi nilikuwa pale, akaongea hivi: wewe kijana na binti, munisikilize maneno yangu, itawasaidia sana kwa maisha
Huyo ni bishop ambaye ameshaoa wake wawili tayari.
kabisa. Akasema ndoa ni kuvumiliana, hata shida iwe namna gani, musiachane.
Okay.
Na yeye ameshafanya divorce hizi.
Ndio.
Sasa hiyo maneno yenyewe ameongea na hizo divorce mbili kweli zina,
Vinaendana.
na mimi nauliza mtandao, Papa, can you imagine? Nilikuwa pale,
Kwa hiyo hapo yani ina maana kwamba maneno yametofautiana na tabia zake. Anashauri kile ambacho hata yeye mwenyewe hawezi akakifanya.
anashindwa,
Lakini watu wanasemaje katika mambo ya ndoa? I mean, siku moja tutakuwa tunafanya video za kuzungumzia mambo ya ndoa. I mean, in short watu wanasema kwamba eti bwana hujui ni mambo gani ambao umepitia. Sasa kwa wale wanaotetea watu walioachana, hujui ni magumu gani waliopitia, usiwajaji. Hujui ni magumu gani waliopitia. Amen. Asante kakaangu Lutabigwa, kweli upendo wa agape ni muhimu sana sana sana. Yaani otherwise, ingawa binadamu kweli technically hatuuwezi ule upendo wa agape, kwa sababu ule ni ulevel ya Mungu ambao ndio Yesu alishuka nao. Kwa sababu Yesu asingekuwa na upendo wa agape, mwanangu papa, yaani hata msalabani asingefika.
si ndio huo?
Oh man, pale walivyoanza tu kumtukana tukana, unajua angesema tu neno. Unajua alikuwa anaweza kusema neno bado.
Si ndio hiyo?
Alikuwa anaweza kusema neno, wale wote pale wakalaluliwa na moto, akaondoka zake.
Yes.
Alafu tungekosa ukombozi. Lakini kwa sababu alikuwa na upendo wa agape, rafiki wa kweli.
Na.